Msikilizaji, ni jioni nyingine, tunamwabudu Bwana, tunamshukuru Bwana kwa wema wake, ametupa Jumanne nyingine yenye furaha vya ajabu, na kukaribisha tena tukaweze kusikiliza mausia ya Bwana. Na tuombe. Bwana Yesu, ni wewe peke yako unastahili kuinuliwa juu ya maisha yetu, kushukuriwa na kusifiwa. Asante kwa maisha ya msikilizaji na asante kwa kipindi hiki. Bwana Yesu, unaweza, unatawala, na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Kitabu ujumbe wetu ni juu ya shukurani. Kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 4 hadi wa 6 imeandikwa hivi: Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Pole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue na neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo na nia zenu katika Kristo Yesu. Turuke mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ikiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Turuke mstari wa 12. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote, katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Ende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 13 na 14. Kesheni, simameni imara katika imani, fanyeni kiume, mkawe hodari, mambo yenu yote yatendeke katika upendo. Wafilipi 1 mstari wa 27. Katika mwenendo wenu na uwe kama inavyopasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona nyinyi au nisipokuwepo, nikasikie mambo yenu, kama mnasimama imara katika roho moja, kwa moyo mmoja, mkishindania imani ya Injili. 28. Wala hamuogopi adui zenu katika neno lolote, kwao hao ni ishara madhubuti ya kupotea, bali kwenu nyinyi ni ishara ya wokovu huo utokao kwa Mungu. Maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kwa amini tu, ila kwa kuteswa kwa ajili yake, mkiwa na mashindano yale tu, ila kuteswa kwa ajili yake, mkiwa mashindano yale mliyoyaona kwangu na kusikia kwamba ninayo hata sasa. Msikilizaji, ni kwamba ukaweze kumkumbuka Mungu na ukaanze kushukuru kwa kila jambo katika maisha yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kuwa hai. Mshukuru Mungu kwa hali zozote zile unazopitia. Mshukuru Mungu kwa afya. Mshukuru Mungu kwa nyumba ambaye amekupa. Mshukuru Mungu hata wakati huna chochote. Hata kama umekosa chakula mezani, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, manake hayo ndio mapenzi yake. Wakati umemshukuru hivyo, Mungu anaanza kuhusika na maisha yako. Kila wakati tumeenda mbele za Mungu kwenda kwa ajili ya mahitaji yetu, lakini siku ya leo neno la Mungu linatuonya ni kwamba tumshukuru Bwana kwa kila jambo. Mshukuru Mungu wako mahali ulipo kwa kila jambo. Mshukuru hata kwa yale mambo ambayo hujayafikia.
Mwabudu Bwana kwa kumshukuru, msifu Bwana kwa kumshukuru, mtukuze Bwana kwa kumshukuru. Mwabudu Bwana tena, umwambie Bwana, ninakusifu, ninakushukuru kwa ajili ya hali zote. Na ndipo sasa wakati umeendelea kumshukuru, atajua ya kwamba hakika kama ni mazuri ama ni mabaya unapitia, huo ndo wakati umegusa moyo wa Mungu na maisha yako yataanza kubadilika. Mambo ya kumshukuru Mungu muda mwingi hatuwezi kuyatambua, maanake tunaenda kwa mahitaji kila siku, tunaenda kwa mahitaji kila wakati. Lakini leo tumesoma maandiko kwa kitabu cha Wafilipi. Mshukuru Bwana, na hata katika sala zako zote mshukuru kwa kila jambo, yaani kila jambo mshukuru Bwana, mshukuru Bwana, msifu Bwana, mwambie Bwana ni asante kwa kufa msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Asante Bwana, maanake kama si kifo chako msalabani ningekuwa wapi? Utembezi wake jioni ya leo katika shukrani ukaweze kukugusa mahali ulipo, maanake katika sala zote na maombi tunastahili kushukuru. Hakika uko na mahitaji, anza na shukurani. Uko na maombi ambayo nataka kumwomba Bwana, mshukuru Bwana, mwambie Bwana ni asante na kushukuru hata kwa jamii yangu. Mwambie Bwana ni asante na kushukuru kwa kazi ninazotenda, na kushukuru hata kwa hali, hata kama ni ya ugonjwa. Mwambie Bwana ninakushukuru, maanake mambo yote yanatendeka kwa wema. Kumbuka nyakati za Lazaro, wakati Lazaro Yesu alipoenda kumfufua alisema, Bwana ninakushukuru, maanake haya ni mapenzi yako, ili ikaweze kujulikana ya kwamba wewe ni Bwana wa ufufuo. Bwana Yesu anatenda yote ili tukaweze kumshukuru. Hali zote anapendezwa tukaweze kumshukuru. Hali unayopitia, kama ni ugonjwa, kama ni udhaifu, kama ni vita, utakapovivuka ni kwamba jambo ambalo litatendeka, hata wale wamekuona ukivuka watamshukuru Bwana, watajua Bwana ndo aliyekuvusha, si wewe mwenyewe. Mwabudu Bwana, mshukuru Bwana, mshukuru Bwana tena, mwambie Bwana ni asante kwa hali zote ambazo niko nazo, manake sasa nazileta mikononi mwako kwa kushukuru. Mwinue Bwana kwa shukurani zako, mwambie Bwana asante. Ni lini ulimshukuru Bwana kwa ajili ya mume ambaye amekuoa? Ni lini ulimshukuru Bwana kwa ajili ya nyumba ambayo uko nayo? Ni lini ulimshukuru Bwana kwa ajili ya mke wako? Ni lini ulimshukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako? Ni lini ulimshukuru Bwana kwa ajili ya kuingia na hata kutoka? Ni lini ulimshukuru Bwana? Leo ni siku ya kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana Yesu. Bwana Yesu ukimshukuru atafurahia, ataweza kukupaka mafuta mengine tena. Mnajua wakati umeshukuru, hakika hata kama ingekuwa ni mtoto akisema asante kwa jambo ambalo umemtendea, hakika hata na wewe unajua huyu mtoto anatambua ya kwamba nimemsaidia. Bwana Yesu tumshukuru, Bwana Yesu tumuinue, Bwana Yesu tumtukuze tu kwa shukrani zetu, tumwabudu tu kwa mambo ambayo ametutendea, tumwabudu hata kwa mambo ambayo hatujafikia, tumwabudu kwa ajili ya ndugu zetu, dada zetu, tumwabudu kwa ajili ya nguvu zake na utawala wake na miujiza yake ambayo ameendelea kututendea. Tumshukuru kwa ajili ya majirani zetu, tumshukuru kwa ajili ya kijiji ambacho tuko, tumshukuru Bwana hata kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya. Tumshukuru Mungu wetu hata kwa maeneo ambayo Bwana anatufikisha. Hakika ni wakati wa kumshukuru Bwana, na wakati tumemshukuru Bwana tutaweza kumwinua, tutaweza kumsifu, tutaweza kumtukuza. Haleluya! Mwabudu Bwana mahali ulipo kwa shukurani tu. Leo hatuendi kwa mahitaji, bali ni kumshukuru Bwana. Mshukuru Bwana kwa mambo yote ambayo Bwana amekupa. Mshukuru Bwana, mshukuru Mungu wetu. Hakika mwabudu Bwana kwa shukurani zako. Ni wakati umemshukuru Bwana ndipo unaingia kwa mahitaji yako yote. Hakika usisumbuke kwa jambo lolote lile. Lile jambo ambalo linakusumbua sasa ni wakati umwambie Bwana asante. Mwambie Bwana, nimekuwa nikikuita juu ya jambo hili, lakini siku ya leo nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru kwa ukuu wako, nakushukuru kwa utawala wako, nakushukuru hata kwa maeneo ambayo siwezi kufika, kwa kuwa wewe ni Mungu. Na shukrani hizi kama hujaokoka huwezi kutambua na pia huwezi kuelewa. Mtu anamshukuru Bwana kwa sababu anajuana na Mungu. Wewe ambaye hujaokoka mahali ulipo hivi sasa, sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja mikononi mwako na kuabudu na kusifu, maanake umeniokoa na jina langu umelifuta kwa wenye dhambi, na umeandika majina yangu upya kwa kitabu cha uzima. Na tuombe kwa ajili ya wale ambao wamesimama na kipindi, kukifadhili, kutoa, kushukuru, kuomba kwa njia zote kusababisha kipindi kuendelea. Bwana Yesu, tunakushukuru manake mkono wako umenyoshwa sasa, na nguvu za umaskini zivunjike, bali utapatia wasikilizaji ambao wamekuwa wakisimama na kipindi hiki uwezo na mamlaka, idea za ufanisi kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Nguvu za giza zimeshindwa, nguvu za umaskini zimeshindwa, nguvu za vita zimeshindwa, na tunaomba wote ukawasimamishe sawa na neno lako. Paulo akauliza kwa kitabu cha Wakorintho 16:27, hakika nitakapokuja nimkute kama mmesimama. Simama katika kumshukuru Mungu, simama katika kumwabudu Bwana. Na tuombe. Mungu wa Israeli, tunajua hatuwezi kusimama kwa nguvu zetu, hatuwezi kusimama kwa sisi wenyewe, bali wewe ndio utusimamishe. Naomba na msikilizaji mahali alipo, uwezo wa kusimama unatokana na wewe. Nguvu zako zishuke mahali msikilizaji alipo, uwezo wako ushuke wa kumsimamisha katika tabu, katika ugonjwa, katika vita, katika kupungukiwa. Bwana, tenda miujiza, tenda miujiza wakati tunapoendelea kukushukuru. Usababishe kila mmoja kusimama katika hali yake ili ukaweze kuonekana, nguvu zako zikaweze kushuka, na kila mmoja anayenisikiliza sasa awe tayari kukushukuru. Tunasema asante kwa ukuu wako, kwa utawala wako, kwa neema yako. Kila anayenisikiliza, ponya moyo wake ili akaweze kusimama. Ponya moyo wa kila msikilizaji, maumivu yatoweke na aanze kushukuru. Ni asante Jehova kwa uponyaji, ni asante Jehova kwa kuondoa maumivu, asante kwa kuondoa mateso, manake mateso haya ni ya muda. Tembea kwa uwezo wako ukigeuza na ukibadilisha. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa ukuu wako, asante kwa utawala wako, asante manake umepokea shukurani zetu. Wasiliana nasi katika ushuhuda, matoleo, katika uwezo wa Bwana. Nambari ya simu ni 0705751439.
Narudia tena 0705751439. Bwana atubariki mpaka wiki ijayo.